Stock Trading Mastery. Kwa bahati nzuri mmeweza kupata experience ya
Asubuhi lakini mchana leo.
kuhudhuria. Brother Ibrahim, zima mic. Turn off your mic please. Yeah, thank you. Yeah. So sijajua kama mmetazama ile video ambayo nimeshare pale ya YouTube na ile post ya Twitter. Kwenye session yangu ya introduction kwenye group nilielezea kuhusiana na kitu kinaitwa Trading Terminal, lakini mpaka sasa hivi hamjaniona nikitumia Trading Terminal, mmeniona nikitumia Trading the Pool au Trade the Pool. By the way, Trading Terminal ndo hii platform ambayo mnaiona sasa hivi hapo kwenye screen zenu. Hii ndio platform ya kwanza kuweza mimi binafsi kuanza nayo kutrade hisa kupitia hizi platform za funded, lakini pia ndio platform ambayo ya kwanza mimi binafsi kunilipa kwenye hizi hisa, na sio mimi peke yangu, na wanafunzi wangu watatu nao waliweza kufanikiwa kulipwa kutokana na performance zao kupitia hizi platform au hii platform. Sasa hii platform wakati inakuja mwaka jana ilikuwa inatoa account ya kutrade bure. Trading account ilikuwa ni bure, lakini ilikuwa unalipia subscription ya kila mwezi, ambayo subscription ilikuwa ni dola 59. Lakini sasa hivi tunavyozungumza, hii platform subscription yake ni dola 100 kwa mwezi. Sasa baada ya kuirani platform kwa muda kama mwezi au miezi miwili, kuanzia mwezi wa 11, mwezi wa 10 mwishoni mwaka jana, wakaanza kuchaji kwa ile nani tunaita ile funded account walikuwa wanaitoa, wakaanza kuchaji sasa, haikuwa tena bure. Kwa hiyo ikawa mtu unalipia subscription ambayo dola 59 kwa mwezi, umeona? Na pia unalipia funded account ukitaka kupata account kwa ajili ya kutrade. Kwa nini haitaki kwa nani? Ambapo hiyo funded account inakuwa ni account ya 50,000. Unapewa account ya 50,000. Hebu kwanza billing. Kwa nini haitaki kwenda? Ukishapewa account ya 50,000 unaitrade kwa jumla miezi mitatu au siku 90. Na baada ya zile siku 90 ile profit ambayo utakuwa umeitengeneza kwenye hiyo account yako ya 50,000 ndio ambao utatumiwa. Umeona? Na siku 90 zikikamilika, ikiwa hakuna profit ambayo umetengeneza, hautolipwa. Kwa hiyo advantage ya Trading Terminal ni ipi na disadvantage yake ni ipi? Trading Terminal advantage yake ya kwanza ni kwamba ukishakuwa umelipia ile account ambayo sasa hivi account nadhani inauzwa dola 400, account 50,000 inauzwa dola 400. Ukishakuwa umelipia dola 400 na umelipia subscription yao ya kila mwezi, ina maana kwa mwezi ule wa kwanza, maana yake jumla kuanza kwenye hii platform ku trade jumla ni dola 500. Kwa sababu dola 100 ni kwa ajili ya subscription ya huo mwezi, dola 400 kwa ajili ya account. Hii dola 400 imeanza hivi karibuni, mwanzoni ilikuwa dola 300. Mwanzoni tena ilikuwa bure. Kwa hiyo ilikuwa bure ikaja dola 300, sasa hivi dola 400. Kwa hiyo kuanza niseme ku trade ni dola 500. Ina maana utalipia subscription yako ya mwezi wa kwanza na utalipia 400 kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya account ya dola 50,000. Na mwezi unaofuata pia utalipia tena dola 100 ambayo ni subscription ya kila mwezi. Mwezi unaofuata tena utalipia dola 100 ambayo subscription ya kila mwezi. Itakuwa ni miezi mitatu, imetimia siku 90. Kwa hiyo kwa miezi mitatu maana yake subscription kila mwezi utalipia 100 100 ambayo jumla ni dola 300. Sawa. Alafu na ile 400 ambayo utakuwa umelipia mwanzoni jumla ni dola mia ngapi? 700. Kwa hiyo uwekezaji kwenye platform hii, naweza kusema uwekezaji wako wa fedha ambao utaweka ukihitaji kwa kutumia platform hii, maana yake utaspend dola 700 Ukilipia dola 700, kiasi ambacho utakitengeneza ndani ya hiyo miezi mitatu ndio utakachotumiwa. Kama utatengeneza 1000 utatumiwa 1000. Kama utatengeneza 2000 utatumiwa 2000. Kama utatengeneza 10,000 utatumiwa dola 10,000. Na mimi hapa ni shahidi ambaye nimeshatumiwa 10,000. Mmoja katika wanafunzi wangu ameshatumiwa dola 10,000, na mmoja katika mwanafunzi wangu alifanikiwa alitumiwa dola 2400 au 500, na kuna mwanafunzi wetu mwingine alitumiwaga dola kama 1200. Na kuna hela nyingine ambayo sasa hivi mimi nasubiria, na kuna mwanafunzi wangu sasa hivi ana nini niseme? Anaendelea na account. Sasa hii platform advantage na disadvantage. Advantage yake ni ipi? Advantage yake ni kwamba kuanzia ile siku ambayo utakuwa umelipia, kuanzia ile siku ambayo utakuwa umelipia, ina maana profit ambayo itakuwa inasoma kwenye account hiyo, profit inakuwa ni yako. Subiri nionyeshe hapa, ni zoom. Hii account by the way sio yangu, nitaonyesha hapa hata jina. Hii account ni kuna rafiki yangu mmoja huko Marekani, by the way nilimfundishaga na nini akataka naye kuanza, akaanza. Hii account utaona hapa, naendelea kuzoom, kuna amount imeandikwa unrealized, alafu hapa ameandika realized. Hii realized, hapa kwenye realized ndiko ambapo inabidi isome profit yako. Ndipo ambapo inabidi isome profit yako. Kwa hapa inasoma profit au loss. Sasa hii account kimsingi tayari loss ya 2000 imefanya nini? Imefikiwa. Sasa ikisha kuwa imefikiwa loss ya 2000 kama hivi, maanake account tunasema umeipoteza. Account tunasema umeipoteza kwa sababu kwenye account ukipewa ile account ya dola 50,000 haitakiwi mtaji wako au haitakiwi upate hasara zaidi ya dola 2000. Kwa hiyo trade utakavyo trade ndani ya miezi mitatu, ukipata hasara ya dola 2000 ina maana account umeipoteza. Na tunaposema umeipoteza maana yake ni kwamba utaweza kuendelea kutrade. Hata hapa nikibonyeza buy mfano, utaweza kuendelea kutrade. Utaweza kuendelea kutrade. Nasemaje? Not enough nani, okay. Utaweza kuendelea kutrade, lakini mwisho wa siku ile profit hautokuja kulipwa. Kwa nini? Kwa sababu umehit maximum loss. Na ukihit maximum loss maana yake account umepoteza. Kwa hiyo utaendelea kuitumia kama mazoezi, kufanya mazoezi, lakini kulipwa hautofanya nini? Hautolipwa. Umeona? Lakini kulipwa hautolipwa. Kwa hiyo disadvantage yake ni ipi? Disadvantage yake, ile hela inachukua muda mrefu mpaka kuja kuishika, kwa sababu inabidi utrade miezi mitatu, ile hela hauioni. Unaiona hapa lakini haulipwi, yani maana yake haulipwi mpaka miezi mitatu itimie, then ndio unafanya nini, ndio unalipwa. Kwa hiyo ni changamoto kidogo. Umeona? Lakini ukiangalia uwekezaji ambao jumla tumesema sasa hivi ni dola 700 na potential profit unaweza kulipwa dola 10,000. Nasema potential kwa sababu sio lazima upate 10,000, unaweza usipate 10,000 ukapata chini hapo, unaweza usipate kabisa. Of course, mwaka jana wakati account wanaitoa bure, mi binafsi nilitengeneza account tatu na kila account nikawa nalipia ile dola 59, dola 59, dola 59. Nilitengeneza account kwa jina langu, nilitengeneza account kwa jina la mdogo wangu, nimetengeneza account kwa jina la kaka yangu. Nilikuwa na account tatu. Na of course watu wengi walikuwa wametengeneza account. Kwa hiyo account zilikuwa zinatolewa bure za 50,000. Lakini katika kutrade account zangu mbili kati ya hizo hazikufanikiwa kwa sababu nili hit maximum loss ya dola 2,000 kabla ile miezi mitatu haijatimia. Kwa bahati account moja ikafanikiwa ambayo ilikuwa na jina la kakaangu. Baba mmoja mama mmoja. Kwa hiyo kwa jina la kakaangu ile nikapata hela yangu ya kwanza ambayo ilikuwa ni mwezi wa kwanza mwishoni. Umeona? Nikapata hela yangu ya kwanza dola 10,000 tukatumiwa. Na kama umesoma post ambayo nimeituma hapo kwenye group ya Andrew Aziz, ndo alikuwa ameandika maelezo kwamba nimewatumia watu Tanzania sijui 10,000 na nini na nini hivyo yani. Umeona? Kwa hiyo hii ni moja katika platform ambayo unaweza kuitumia kutrade hisa. Kama ilivyokuwa Trade the Pool.
Kwa hiyo benefit zake nilizowatajia ndio hizo. Sasa hii platform sijaiongelea sana, ndio maana nikasema hebu nianze kuwaelezea kwamba okay, there is this as well. Kwa mtu ambaye unataka kuanza pia unaweza ukaanza na hii pia. Lakini tofauti tu uwekezaji wake kidogo ni mkubwa kwa sababu dola 700, of course mwezi wa kwanza itabidi dola 500, mwezi wa pili dola 100, mwezi wa tatu dola 100, kwa ujumla dola 700. Umeona? Lakini faida yake ni kwamba kuanzia siku ya kwanza utakavyoanza kutrade from day one, sio hiyo profit itakayokuwa inasoma inakuwa ni yako. Sijui kama hapo tumeelewana. Kwanza nataka mniambie kama mmenielewa, na kama kuna swali niulizeni. Okay, naamini mmenielewa vizuri. Naamini mmenielewa vizuri. Mimi naomba niende pia moja kwa moja kwenye jinsi ya kujiunga na hii platform. Hii platform inaitwa Trading Terminal. Ukiandika Trading Terminal inakuja. Ukiifungua tu home itatokea. Ukiifungua itatokea home. Sijajua kwa nini mtandao wangu unaenda slow anyway. Alafu utakuja huko kwenye kikona ambapo utafanya registration, register. Ina maana hapo utaingiza taarifa zako, email na kila kitu. Hapo utajisajili. Ukiingia kwenye platform utaweza kusubscribe kwa kulipia dola 7 kwa, sorry, dola 1 kwa wiki ya kwanza. Kwenye ile subscription wanachaji dola 1 kwa wiki ya kwanza. Dola 1 au dola 2 kwa wiki ya kwanza. Baada ya ile wiki ya kwanza ndo wanakuchaji ile dola 100. Umeona? Baada ya ile wiki ya kwanza ndo wanakuchaji ile dola 100. Ambapo sasa kila tarehe hiyo, mfano leo ni tarehe 11. Ina maana kutokea leo jumlisha siku 7, maana tarehe 18 nadhani ndo wanakuchaji dola 100. Kwa hiyo leo kama mtu anajisajili leo, ina maana anachajiwa dola 1 au dola 2, sikumbuki vizuri. Ukishachajiwa hiyo, ina maana wiki nzima utakuwa unaweza kuangalia platform inafanya vipi, ina feature nyingi nzuri. Baada ya hapo, baada ya hiyo wiki ya kwanza, then ndo utachajiwa ile dola 100 kwenye hiyo kadi yako. Na ukichajiwa dola 100, ina maana mwezi unaokuja tarehe kama ya mwezi huu, mfano tarehe 18 tena mwezi wa 6 utachajiwa dola 100 nyingine. Then tarehe 18 mwezi wa 7 utachajiwa dola 100 nyingine. Kwa baada ya miezi mitatu kukamilika ndio itakuwa siku 90 zimeisha. Lakini vile vile ukishakuwa umelipia hiyo, mfano labda umelipia dola 7, let's say, dola 1, sorry, ndio umefungua sasa hivi umelipia dola 1. Ina maana pia ili kupata ile account ya funded pia itabidi ulipie dola ngapi? Dola 400. Umeona? Kwanza niingie, sijui itakuja option gani? Funded journal FAQ. Nadhani mmenielewa vizuri. Nataka nitoke hapa niimie Trading the Pool pia hapa nielezee pia. Umeona funded account, umeona bei yake hiyo account inauza shilingi ngapi? Inauza dola 400, 399, ambayo ndo basically ndo dola 400. Lakini pia maelezo haya hapa pia inabidi kwa mwezi uwe na premium membership, kila mwezi ni dola 99. Umeona? Kwa hiyo account yao wenyewe wanaita funded trading account, na ukitumia hiyo account ukapata profit yote 100% inakuwa ya kwako, lakini maximum profit ambao wanakulipa ni dola 10,000. Na hii platform, hizi hela ambazo unakuwa unatumia kutrade sio hela halisi, ni kama ni simulator tunasema kwa lugha nyingine, simulator, au unaweza ukasema demo pia ukitaka kusema. Lakini profit utakayokuwa unaipata inakuwa wanakutumia kama zawadi, kama gift hivyo yani. Na kwa nini tunatumia hizi platform guys? Kwa sababu kubwa ni kwamba kwanza hatuna mitaji mikubwa, kwa sababu stocks inahitaji mtaji mkubwa. Kama mlivyoona bei za hisa dola 400, dola 200 hisa moja. Kwa hiyo mitaji hatuna, kwa hiyo tunalazimika kudepend on these platforms.
Lakini pia brokers, yani kupata broker ambaye anaweza kukusajili wewe kwa taarifa zako za Kitanzania pia ni changamoto. Umeona? Kwa hiyo unakuta brokers wengi hawakubali clients, traders from Tanzania. Umeona? Labda uhamie nchi kama Dubai na nini, uwe na ID, address ya Dubai, then ndio unaweza ukapata. Lakini kwa hapa Tanzania maana ni changamoto. Umeona? Kwa hata kama una mtaji wako mwenyewe dola 10,000, 50,000, whatever, yani kupata account ya kutrade pia ni changamoto. Kwa hiyo ndio maana inabidi tutumie platform kama hizi. Na to be honest, the deal is the best deal yani. Umeona? Ni best deal kwa sababu dola 700 kwa potential kupata dola 1,000, I mean dola 10,000, yani ni best deal. Yeah. Na mimi binafsi kusema kweli sifaidiki na mtu yoyote akijisajili huku. Yaani msije mkasema kama nawatangaza labda mtu nitampa link yangu akilipia huko mimi napata chochote, hapana. Yaani wewe ukiingia unaweza ukaingia tu ukaandika tu mwenyewe huko. Yaani mimi sio affiliate wao. Yaani siwatangazi kwa maana wapate wateja ili na mimi nipate chochote, hapana. That is not my business. Umeona? Yes. Kwa hiyo utakavyolipia, utakavyo trade everything, mimi sipati faida yoyote ile ya kifedha. Hiyo nipenda kuliweka wazi. Kwa hiyo hiyo ni trading terminal, ni platform ambayo imetuinua tuseme kweli. Yaani kwenye community yetu, sijawaadi bado kwenye group la community, lakini nadhani nitawaadi kwenye community yetu. Ni sehemu ambayo imetusaidia trade, imetusaidia kuweza kuona kwamba it's possible kuweza kupata hela kupitia hisa. Tumepata hizo amount. Sasa kwenye Trade the Pool hii faida yake ni moja. Faida yake ya kwanza, account kwanza ni bei rahisi. Sio sana, lakini ni bei rahisi kimsingi. Kwa sababu mfano hapa account ya dola elfu, mfano dola 50,000. Kule si wanatoa 50,000 na huku tuchague mfano 50,000. Account ya dola 50,000 hawa jamaa wanaiuza kwa dola 285. Umeona? Kwa dola 285. Haya. Lakini changamoto yao ni moja tu. Hii nasema ni changamoto au ni challenge. Challenge yao ni moja. Kabla hii account ya dola 50,000 kuanza kuzalisha hela ambayo ndo ya kwako au ndo ya kwenu, inabidi kwanza wathibitishe kwamba wewe ni mtu una ujuzi. Kwa hiyo wanakupitisha kwenye phase inaitwa challenge phase. Wakati kwenye trading terminal hiko kitu hawana. Ukilipia siku hiyo utakayoanza, profit utakayoanza kuitengeneza inakuwa ni ya kwako moja kwa moja. Wakati huku unapitia kwenye phase inaitwa challenge phase, ambapo kwenye challenge phase maana ni wewe kuonesha ujuzi wako kuweza kupata faida 6% ya ile account. Mfano hii account 50,000, 6% ni dola 3,000. Maanake ukilipia hii dola 285, hatua ya kwanza ni kuitengeneza 3,000, ambayo ni ishara kwamba wewe sasa una ujuzi. Ukishaonesha huo ujuzi kwamba okay, umeweza kutengeneza dola 3,000 una ujuzi, then baada ya hapo sasa ndo ile account ya dola 50,000 sasa ndo ukianza kutrade inakuwa sasa ni hela yako au hela yenu. Nasema hela yenu kwa sababu mfano umebahatika umezalisha dola 3,000 nyingine, baada ya kuanza kutrade ukataka kutoa dola 2,000, wakati wa kutoa ndo mnagawana wewe na wao. Wewe unachukua 70%, wao wanachukua asilimia 30. By the way, hii haina muda, haina limit. Haina limit. Kwa hiyo hata kama uta trade hata miezi 6 unatafuta hiyo 3,000, yani yenyewe haina muda. Umeona? Yenyewe haina muda. Ndio maana hapa kuna advanced na beginner. Unaona hii beginner trading period wanasema unlimited. Ukitaka ubanwe unakuja kwenye advanced. Bei imepungua karibia dola 50. Lakini nini? Trading period ni siku 60. Kwa hiyo kuna tofauti hapo. Ya beginner unalipa kidogo ile imechangamka, lakini ni unlimited, haina muda. Kwa hiyo ukitumia mwezi ukupass challenge poa, ukitumia miezi miwili, miezi 6, it's totally up to you na ujuzi wako. Na hii hapa asilimia, sorry, account ya dola 25,000 unlimited ni dola 120. Ndio hii account ambayo nimechukua mimi. Unaona?
Ni dola 120. Advanced ni dola 97. Lakini nayo inakuwa na limitation sasa ya siku, inakuwa ni siku 60. Umeona, inakuwa ni siku 60. Haya. Mimi binafsi Trade the Pool bado sijawahi kulipwa nao. Trade the Pool bado sijawahi kulipwa nao. Trading Terminal tayari nishalipwa nao. Trade the Pool ni platform legit. Sio kwa sababu sijawahi kulipwa nao kwa hiyo labda watakuwa na ubabaishaji, hapana. Ni platform legit, tumeifuatilia kwa muda mrefu na tumepata recommendation kutoka kwa watu ambao ni makini. Na mimi binafsi sasa hivi ndo na shift into the Trading the Pool kwa sababu nimeona kusubiri miezi 3 imekuwa changamoto kidogo. Muda mwingine unaweza ukatrade miezi 3 alafu miezi 3 imekamilika, labda mfano hujapata faida. Kwa hiyo unajikuta miezi 3 imepotea. Lakini along the way ulikuwa unapata faida. Mfano kuna account yangu moja nilipoteza mwezi wa 4 sijui. Ni account ambayo niliwahi kupata faida mpaka dola 3,000. Lakini nikaja siku nikajivuruga nikapoteza hela, nikaenda mpaka kwenye ile maximum loss. Kwa hiyo unakuta kwamba kwa sababu muda ni mrefu, ile hela unajikuta unashindwa kuitoa ama huwezi kuipata, lakini mwisho wa siku unaweza uka mess up anytime ukajikuta umepoteza ile hela ambayo ilikuwa tayari yani ushaitengeneza. Ukienda YouTube ukiandika Trade the Pool itatokea platform yao, wana subscribers wengi, wanafanya interview na watu wengi tu, na watu wengi tuseme mashuhuri kwenye trading industry pia wamewafanyia fanyia interview. Kwa hiyo ni watu ambao ni legit, I think you can depend on them. Yani ni watu ambao reliable, naweza kusema ni reliable, trustworthy. Kwa hiyo hapo nimeweza kwenye platform, nitaka ku brush kwenye hiyo issue ya platform, alafu tuendelee na shule sasa. Kwa kama kuna swali hapo mtu angeniuliza, lakini kama hamna, mimi naomba sasa nianze session yangu. Kwa hiyo mpe tu namba yangu hii. Yeah. So kwenye group pale by the way nilikuwa natafuta ubao. Ubao upo hapa. Alafu kile kifaa changu cha kuandikia kile by the way kipo ofisini, kwa hiyo nitajaribu kuandika kwa mouse hapa kitu ambacho nahitaji kuandika, kwa mtaniwie radhi. So topic ambayo ningependa kuanza nayo, by the way nafahamu kwamba tumefanya introduction, nimetuma zile video za introduction na mimi nimeziangalia au nimezirudia, kwa hiyo mimi ni kama na pandia pale nilikokuwa nimeishia. By the way leo nimefunga na hasara. Very unfortunate. I had to accept that. Lakini this is the reality of the market. Hiyo ndio uhalisia wa soko. Sasa hapa kuna kitu ambacho ningependa kukicover ambacho tumesema stock market as an auction. Stock market kama mnada. Na huo mnada unakuwaje? Labda hapa nivute kitu niweze kuwaonesha. Trading terminal. Huo mnada upoje? Kwenye soko la hisa kunakuwa na watu pande mbili. Kuna upande ambao tunaita bids na kuna upande ambao ni wa watu wanaitwa ask. Watu wanaobid ni watu ambao wanaweka bei kwa ajili ya kutaka kununua hisa, na watu wanao ask wanaweka bei kwa ajili ya kutaka kuuza hisa. Ina maana hawa wanaweza kawa ni wauzaji ambao walinunua mwanzo, so wana ask ili waweze kuuza kwa ajili ya kupata profit, au inawezekana wana ask wanataka kuuza kwa ajili ya kufanya nini? Kufanya shorting. Watu wanao bid, kuna bids wa aina mbili. Kuna ambaye ana bid kwamba sasa hivi ndio ananunua mara yake ya kwanza, na kuna mtu ana bid anataka kubuy kwa sababu anataka kutoka katika shorting position, kwa sababu kama umeshort, umeshort maana uliuza bei ikiwa juu, ukitaka ku take profit maana utauza bei ikiwa chini, kwa hiyo unakuwa upande wa nini? Upande wa bid. Kwa hiyo kwenye hili soko mara zote kunakuwa na transactions zinatokea. Sawa? Kwa maana kuna hisa zinafanyiwa exchange. It's either mtu wa ask akilipwa au pesa ikija kwake, ina maana hisa zitaenda kwa huyu. Umeona? Na either huyu akilipa pesa, manake huyu akilipia pesa, manake of course hisa zitakuja kwake na huyu atapata hela. Kwa hiyo kinachotokea ni kitu gani? Ni kwamba mimi kama mtu wa bid, ikitokea nimebuy, let's say nimebuy Tesla 420, labda nimebuy hisa 10. Umeona? Nimenunua hisa ngapi? Nimenunua hisa 10. Baada tu ya kuwa nimenunua, ina maana tayari nimeshauziwa hisa. Kwa hiyo ongezeko la bei litakavyokuwa, ongezeko la thamani ya ile hisa likiwa linaongezeka, ndio mimi kwangu inasoma kama faida. Kwa mfano pale kwenye faida ukiwa unasoma labda $1 au $2 au $10, maana yake hisa yangu imepanda thamani kutoka $420 mpaka 421. Ndio maana pale imesoma $10 kwa sababu nina hisa 10. Kwa hiyo ikimove kwa $1, maana yake mimi ndo nitakuwa nimepata dola ngapi? Nimepata $10. Ikienda 422, 422, 422, maana yake hapo itakuwa nimepata dola ngapi? Dola 20, kwa sababu imeongezeka kwa $2 kutoka 420 ilikonunua mpaka 420 na 422. Kwa hiyo kutokana na ongezeko la $2 na mimi nimenunua hisa 10, nikizidisha pale ndio inasoma pale profit ngapi? Profit 20. Umeona? Kwa hiyo ili kuisecure hii profit, kwa sababu profit pale inakuwa ina run, ile profit inaitwa unrealized profit. Inaitwa unrealized profit kwa sababu inakuwa bado haujaisecure. Ili uisecure inabidi uuze zile hisa. Kwa hiyo umenunua hisa kwa bei labda 420, the moment unauza ikiwa na 422 thamani yake, then pale ile profit yako ndio inakuwa realized profit. Realized profit. Kwa hizi terms naomba uzielewe kwamba kuna unrealized profit ni ile profit ambayo bado haujaifunga, bado hujaisecure, ambayo inaweza ikaturn into loss anytime, au inaweza ikaongezeka au inaweza ikapungua. Lakini the moment umetoka kwenye ile trade, umeuza ile hisa ambayo ulinunua, maana yake then ile profit ndio inaitwa realized profit. Ni profit ambayo sasa umeshai realize, ipo kwenye account yako. Umeona? Kwa lengo la kusema ama kuelezea kipengele cha kwamba soko la hisa ni mnada, lengo langu ni kwamba kwenye mnada nyinyi nyote mnajua kwenye minada ya kawaida kunakuwa na mtu mmoja katikati, sijui tuseme ndo auction master au tumuiteje, lakini kunakuwa na mtu mmoja katikati ambaye huyu mtu anakuwa anatangaza bei ya zile bidhaa anazotaka kuuza au bidhaa anazouza. 10,000 mara ya kwanza anatokea mtu 10,000, anasema 10,000, anatokea mwingine anasema 11,000, anatokea mwingine anasema 12,000, anatokea mwingine hivyo, wanapandiana bei. Those are buyers, ni wanunuaji wanapandiana bei, wanapelekea bei iweze kuongezeka. Hii concept nilicover kwenye introduction na naamini zile video mmezitazama vizuri na unaweza kwenda kuirudia. Umeona? Kwa hiyo kwenye soko la hisa tukasema kwamba wanaopelekea bei kuongezeka ni buyers. Na hata kwenye minada yetu tunajua ni wale wanunuaji, kutokana na kupandiana ndiyo inapelekea bei iweze kuongezeka. Kwa hiyo haiwezekani mimi nikamuuzia mtu 10,000 simu wakati kuna mtu kule ameshasema 11,000.
Na nikimsikia mwingine anasema 12,000, siwezi kumuuzia huyo 11,000, itabidi muangalie yule 12,000. Kwa hiyo ni hawa hawa wanunuaji ndio ambao wanapelekea bei ifanye nini? Bei iweze kuongezeka. Na ndio maana tukiona chati kama hii tunasema buyers wapo kwenye control. Umeona? Buyers wapo kwenye control. Kwa nini buyers wapo kwenye control? Kwa sababu tunaona bei inafanya nini? Bei inaongezeka, bei inaongezeka, bei inapanda. Maana kutokana na bei kupanda, maana yake ni buyers ndo ambao they are willing to pay more kuweza kununua, kuweza kununua, kuweza kununua, kuweza kununua kwa bei ya juu zaidi. Matokeo yake thamani nzima ile hisa inafanya nini? Inakuwa inaongezeka. Umeona? Na the moment price itakuwa inashuka, leo pale stock ipi ambayo tumeona price imeshuka? Mfano tuangalie hii CHTR. CHTR inaonekana bei yake imepungua, bei yake imepungua. Kwa hiyo tunasema sellers wanaonekana wapo kwenye nini? Sellers wapo kwenye control. Kwa sababu sellers wapo kwenye control, ndio maana bei inashuka. Sasa sellers wapo kwenye control maana yake ni nini? Maana yake ask, watu wanao ask badala ya ku ask bei ya juu wana ask bei ya chini. Yaani sehemu yoyote pakiwa na oversupply, kila mmoja anapokuwa ana ask bei ya chini, mwingine anamshawishi mwingine aask bei ya chini zaidi, kwa sababu kuna oversupply sokoni na kila mmoja anataka kuclear mzigo, kila mmoja anataka kuuza hisa zake. Kwa hiyo anatokea mwingine anashusha bei zaidi, anatokea mwingine anashusha bei zaidi. Tunasema sellers are in control. Matokeo yake wao wanakuwa wanapunguza bei. Kwa hiyo soko likiwa linaenda chini, maana yake ni sellers ndio ambao wapo kwenye control, kwa sababu wanafanya bei ishuke, na buyers wakiwa na take control, maana yake bei inaenda juu, kwa sababu every buyer is willing to pay a little bit more, to pay a little bit more ili auziwe yeye haraka. Kwa sababu gani? Kwa sababu anaamini akinunua sasa hivi amenunua bei ikiwa chini, ili aje kuuza bei ikiwa nini? Ikiwa juu. Huyu anaye ask ana ask haraka haraka bei ya chini kidogo, kwa sababu anaamini akiuza sasa hivi atakuwa ameuza bei ya juu, ili bei ikishuka aje kununua, kwa maana kucover ile shorting position yake. Inawezekana akaja kununua tena ili ikiongezeka aje kuuza, au inawezekana ananunua kucover ile shorting position yake. Kwa those are two scenarios ambazo ningependa mzielewe vizuri sana, kwamba ninavyosema hisa kama soko la mnada maana yake nini, kwa sababu ni soko ambalo lina participants. Hawa participants ni watu. Hawa watu ndio ambao wanashindana katika soko. Huyu huku anataka kununua, huyu huku anataka kuuza. Ikitokea wanunuaji wameshinda, maana yake watapandisha bei juu. Ikitokea wauzaji wameshinda, maana yake watashusha bei chini. Kwa wanunuaji kwenye soko la hisa wanapelekea bei iongezeke, wauzaji kwenye soko la hisa wanapelekea bei iweze kupungua. Sasa kama umenielewa vizuri kwenye hiyo concept, ni kwamba market yoyote au market zetu hizi za hisa huwaga zina move kwenye phase kadhaa. Zina move kwenye phase ambayo inaungana nayo maelezo niliotoka kukupa sasa hivi hapa. Zina move kwenye phase. Phase ambazo market ina move, kuna phase ni nne. Kuna phase nne ambazo market ina move ambazo ni muhimu sana kuweza kuzifahamu. Market ina move in phases, na hizo phase ziko ngapi? Ziko nne. Phase ya kwanza ya market inaitwa accumulation phase. Accumulation phase. Sawa. Phase ya accumulation kwenye soko ni phase ambayo kwanza napenda mfahamu kwamba kwenye soko la hisa kuna traders wa aina mbili. Kuna traders wanaitwa institutional traders. Institutional traders. Hawa ni traders ambao wana trade kwa ajili ya, ni mataasisi, nitumie lugha hiyo, ni taasisi. Inaweza ikawa benki, inaweza ikawa zile mutual funds, umeona bwana, inaweza ikawa ni hedge funds, inaweza ikawa vyovyote vile, ambao wana mapesa mengi, wana mitaji mikubwa sana, institutional traders. Alafu kuna traders wengine ndo kama kina sisi tunaitwa retail traders. Retail Umeona eh? Retail traders. Sasa retail traders impact yetu sokoni ni ndogo sana, kwa sababu hatununui mashare mengi, mitaji yetu midogo. Institutional traders sokoni wana nguvu sana na wana impact katika soko, kwa sababu wakinunua wananunua oda kubwa, umeona, au wakiuza wanauza oda kubwa. Kwa hiyo tukisema wakinunua, maana yake wanakuwa na ile buying pressure inakuwa ni kubwa sana, na ndio maana price inaweza kupanda kuongezea kwenda juu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hao jamaa wameingia sokoni, wananunua kwa bei ya juu, they are willing to pay more to get shares, they are willing to pay more to get shares. Kwa hiyo wanapelekea bei iweze kuongezeka, ndio tunasema they are pushing the price up. Retail traders sisi inabidi tuwafuate institutional traders. Tukiona institutional traders wananunua, na sisi ndio tunanunua, tunaungana nao. Sasa kwenye accumulation phase market inakuwa inafanya kitu hiki kifuatacho, inakuwa inafanya hivi, yaani inatengeneza boundary zile ambazo nazisemaga, inafanya kama ina ranging, inatengeneza boundary juu, inatengeneza boundary chini, alafu inakuwa ina accumulate, au kwa jina lingine nasema ina consolidate. What happens at this phase? Kitu kinachokuwa kinatokea katika hii phase ni kwamba kuna institutional traders wanakuwa wanazinunua hisa bila kupiga makelele, kwa sababu hawataki kujulikana kama wananunua sasa hivi, sababu wakijulikana wananunua, kitu kinachotokea ni kwamba a lot of retail traders nao watanunua. Kwa hiyo wanaweza wakaipeleka price juu, au wanaweza wakapeleka kwenye competition ya kuuziwa kabla wao ile hisa, idadi ya hisa ambazo wanazihitaji hawajauziwa. Kwa hiyo institutional traders wanapenda kujiposition sehemu ambazo wakati wananunua hawajulikaniki kama wananunua, kwa sababu pakiwa na institutional traders wengi, pakiwa na retail traders wengi, kwa pamoja wanataka kununua, maana yake wale wauzaji watagawa automatically, mifumo itagawa, kwa sababu mifumo inashindwa kujua this is institutional or this is what, this is retail traders. Kwa hiyo kuna orders zitaenda kuwa field za retail traders ambazo za na of course kuna orders zitakuwa filled pia za institutional traders, lakini institutional traders malengo yao ni makubwa, zile hisa ambazo wanazihitaji ni nyingi kuliko zile ambazo watakuwa wameuziwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu retail traders wameingia. Kwa hiyo hii ni phase ambayo hawa institutional traders wanapenda ku accumulate shares. They want to buy and they buy more, they buy more, they buy more, they buy more. So they are accumulating, wanakusanya mzigo wa hisa. Baada ya kuwa wamekusanya mzigo wa hisa wa kutosha, phase inayofuata ya market inakuwa inaitwa advancing phase. Advancing, imekuwaje tena? Ubao wangu umeleta utata. Okay. Yeah. Number two. Number two inaitwa advancing phase. Jamani, hii phase ni phase ambayo buyers ambao wameaccumulate hapa shares sasa wanaanza kuipeleka bei juu. Wanavyoanza kuipeleka bei juu, tutaanza kuona movement ya price ikianza kupanda, na of course inapanda in this fashion. Wananunua, kuna wauzaji wanatoka, wananunua, kuna wauzaji wanatoka, wananunua, kuna wauzaji wanatoka, hivyo market inaanza kupanda kwenda juu, na hiyo phase inaitwa advancing phase. Kwa hiyo hiyo ni phase muhimu sana kuijua.
Ni phase ambayo buyers waliokuwa wameaccumulate shares hapa sasa wanaipush price juu, kwa maana they are buying at more higher price ili kuweza kuipeleka price juu, ili kuweza kupeleka price juu. Na of course kadiri wanavyokuwa wananunua kwa bei ya juu, wanawashawishi sellers waendelee kuuza kwa bei ya juu zaidi, waendelee kuuza kwa sababu sellers wanataka wauze kwa bei ya juu zaidi. Unaona? Sellers, wauzaji wanataka kuuza kwa bei ya juu zaidi. Kwa hiyo wataendelea kuuza kwa bei ya juu mpaka itokee hakuna buyers ambao wako willing kulipia hiyo bei ya juu zaidi. Then hapo sellers itabidi waache hilo, itabidi sasa waanze kuuza kwa bei ya chini ili waweze kutoka sokoni haraka. Sawa? Kwa hii ni phase muhimu sana ambao watakiwa kuijua kwenye market. Baada ya kuwa buyers wamepeleka price juu to this level, hapa wamefanya accumulation, wamefanya advancement, watafika point watafanya kitu kinaitwa distribution phase, ambayo hiyo sasa inaenda kuwa ni phase namba 3. Phase namba 3, distribution phase. Distribution phase. Hiyo ni phase ambayo sasa wale ambao wamenunua mwanzo, institutional traders, sasa wanataka kuanza kudistribute, kuanza kuuza hisa zao kwa ajili ya kuchukua faida. Kwa hiyo tulikuwa kwenye accumulation, price ime advance, nao ipo hapa inafanya nini? Inafanya distribution. Distribution ina maana itakuwa kama inafanya accumulation, lakini ni kwamba sasa hivi sasa they are getting out from the market, kwa maana they are selling their shares, they are taking profit, they are taking profit, kwa sababu all the way walikuwa na kitu kinaitwa unrealized profit. Kwa sasa hivi wanavyouza ile profit yao sasa ndo wanakuwa wanairealize, wanairealize, wanairealize. Sawa? Kwa hiyo institution nyingi tunaziona wanafanya kitu kinaitwa swinging, kwa sababu wanapokuwa wanaingia sokoni wao sio kwamba wanatoka siku hiyo hiyo. Of course ziko institution ambazo ni traders, wanatrade, wanaingia leo, day traders, kwa maana wanaingia wanatoka, wanaingia wanatoka. Lakini nyingi unakuta wana price target zao kwamba mimi nitanunua price ikifika sehemu fulani, mimi nitakuja kuuza price ikifika sehemu fulani. Kwa hiyo at this particular area here distribution phase itatokea and they will start to dump, to dump shares, to dump shares. Tuko pamoja naamini. Baada ya kufanya distribution, maana kutawanya shares, kuziuza zile shares ambazo walizinunua huko chini, ikitokea distribution au sellers, kwa sababu they were buyers here and now they are sellers. Ikitokea ile selling pressure imekuwa kubwa, basi kuna phase nyingine itakuja inaitwa declining phase. Kutokana na selling pressure kuwa kubwa, watapelekea price sasa ianze tena kushuka chini na kutengeneza hiyo phase nyingine inaitwa declining what? Declining phase. Phase ya kushuka chini. Sawa? Lakini ikitokea kadiri wanavyouza oda zao zinakuwa absorbed, maana yake hapo kuna institutional traders wengine ambao walimiss price ilivyokuwa huku, now they buy here kwa ajili ya kuipeleka kwenye advanced phase nyingine. Kwa hiyo baada ya distribution kunaweza kuwa na scenario mbili, inaweza ikatokea declining, inaweza ikatokea advancement nyingine, kutegemeana na pressure gani kati ya makundi mawili ambayo ni kubwa zaidi. Je, pressure ya buying au pressure ya selling? Lakini mara nyingi utakuta declining pia inakuja, au sometimes tunaona advancement phase ya pili inafanya nini? Inatokea, the second wave. Umeona? Kwa hiyo hii itakuwa declining phase, itakuwa ni phase yetu ya tatu, ya nne. Itakuwa ni phase yetu ya ngapi? Ya nne. Sasa bwana, kwa nini hizi phase ni muhimu? Hizi phase ni muhimu kwa sababu zinaenda kukusaidia kutengeneza kitu kinaitwa daily bias. Zinaenda kukusaidia kutengeneza kitu kinaitwa daily bias. By the way, leo sijui nilishughulishwa na nini, nikawa sijaingia sokoni na daily bias, kitu ambacho ni muhimu sana.
Umeona? Kabla ya kuingia sokoni inabidi upate muda mwingi, of course, muda mzuri niseme, wa kuweza kuanalyze soko ili kutengeneza daily buys. Sasa kwa kuweza kuzijua hizo phase, unaangalia katika chart yako. By the way, hii ni TradingView. Maana mtu anaweza akauliza, okay, hiyo ni platform gani? Hii inaitwa TradingView. Subiri nifutefute hivi vitu. TradingView, kufungua account ni bure, na ukishafungua tu account unakuwa na access na kila kitu. Hata mimi natumia hii platform bure, umeona. Na ukifungua originally hizi candle za kubuy zinakuwa za green na hizi za kusell zinakuwa nyekundu, ila mimi za kubuy nimeziweka hizi nyeupe, za kusell ni hizo nyeusi. Kwa hiyo zisikuchanganye, ni just preference. Unaweza ukaweka rangi yote ile ambayo unafanya nini, ambayo unahitaji. So ukiliangalia soko kwa kulizoom, especially daily, nikisema daily maana yake ni time frame. Kwenye time frame hapa unaweza kuweka time frame yoyote unayoitaka. Inawezekana ukaweka dakika moja. Ukiweka time frame ya dakika moja, maana yake utaweka candlestick ambazo kila candlestick moja inazaliwa na kukamilika ndani ya dakika moja. Inazaliwa kukamilika ndani ya dakika moja. Maana hiyo ndo 1 minute time frame. Ukiweka dakika 5, maana yake candlestick moja ni dakika 5 kutokea inapozaliwa pale mpaka inapokamilika. Ukiweka 1 day, maana yake itaangalia ile siku nzima, bei ilianzia wapi mpaka ikafungia wapi, high yake na low yake pia zitakuwepo. Kwa hiyo hapa tunaweka 1 day, au unaweza ukaenda 1 week. Tukiweka 1 day, hem tuangalie hii market ipo katika phase gani. Na tena usiende mbali sana. Wewe angalia hapa. Ukiangalia hapa, it's very easy ku understand tupo katika phase gani sasa hivi. Market ilitoka huku, ilifanya accumulation hapa kidogo siku mbili tatu hizi. Baada ya ku accumulate, market ikafanya advancement, ikaenda juu, ilifanya advancement. Baada ya kufanya advancement, distribution ikaja, jamaa wakaanza kuuza, jamaa wakaanza kuuza, jamaa wakaanza kuuza. Selling pressure ikaingia, ikaingia, ikaingia mpaka buyers kundi la pili walipoingia kwa ajili ya kuipeleka price juu, ghafla ikaingia distribution kubwa, price ikashuka all the way down. So ukiangalia hapa haraka haraka, CHTR ipo kwenye phase gani? Haraka haraka ipo kwenye phase ya declining phase. Kama phase ni declining, unapoingia sokoni hiyo siku ukiona hivi, maana kitu gani cha kutarajia hiyo siku? Very easy, tunatarajia kwamba price itaendelea kushuka. Kwa hiyo sasa unaanza kutengeneza daily buys yako kwa kuangalia phase ya market iliyokuwepo, kwa bwana, tupo kwenye phase ya kushuka. Kwa hiyo leo nikiingia sokoni kwenye stock hii, nitaenda kuangalia zaidi trade ambazo zinatengeneza setup ya kuuza, kwa sababu tupo kwenye phase gani ya kudecline. Haya, huu mfano wa kwanza. Tunaweza kuweka mfano hapa labda wa AMD. Tuweke mfano wa AMD. AMD, nitoe hizi boxes zisikuchanganye. AMD inaonekana wazi kabisa. Angalia AMD for days ilikuwa ina accumulate hapa chini, na ikifanya accumulation ndo mimi natengenezaga hivi box. Unaona kabisa, subiri nikuoneshe. Umeona? Subiri ni zoom. Utaona market ilikuwa inafanya ranging, ina accumulate, kwa maana ina bounce up, inakuja down, up, down, up, down around this area kwa siku nyingi tu, kuanzia February all the way mpaka April ngapi sijui, market haiendi kokote, inacheza humu humu. Maana katika hii sehemu hii kulikuwa kuna institutional traders wana accumulate shares, they were buying, they were buying, they were buying. Baada ya kununua, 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 what happened? Tukaanza kuona price inaanza kupanda. Kwa hiyo from the daily unaanza kujua kabisa, okay, kumbe sasa hivi kwa AMD tupo kwenye phase gani? Phase ya kubuy au phase ya kuadvance.
Kwa kuwa ni phase ya kuadvance, unapoingia kwenye soko unatarajia zaidi kukutana na nini? Na setup za kubuy price kwenda juu. Unaona, unaingia sokoni kwa kuangalia kwamba leo tunatazamia tubuy tuipeleke juu, au labda price imesha buy siku kadhaa. Okay, tunajua kwamba price baada ya kubuy siku kadhaa lazima itatokea pullback, watu watauza, watu wakiuza wave nyingine itaingia, watabuy, wataipeleka price juu, and that's how market move. Umeona? Hata hapa nimeeleza kwamba advancement ina move in this way. Inavyo move in this way, maana yake wanabuy, kuna watu wanasell wanachukua faida, wanabuy, kuna watu wanasell wanachukua faida, wanabuy, kuna watu wanasell wanachukua faida. This is how the market what? Market move. This is how the market move. Hiyo advancement phase. Kwa hiyo tukiona zile pullback, maanake those are people taking what? Taking profit. Kwa hiyo kwa kuangalia phase ya market unakuwa unaweza kufanya prediction ya candle ya siku inayofuata inaweza ikawaje. Unaweza ukafanya prediction sio kwa 100%, lakini at least unakuwa na prediction kwamba okay, kwa kuwa market imebuy tayari siku kadhaa bila kufanya pullback, I think we can give a pullback. Au kwa kuwa tumetoka kwenye pullback, I think we can continue. Utaona market imefanya pullback imeendelea. Utaona market imefanya pullback imeendelea, na sasa hivi inaendelea kwenda juu. Pengine AMD inaenda kuitafuta dola 500 na matarajio inaweza ikafika dola 500. Umeona, inaweza ikafika dola 500 kwa hisa moja. Wakati AMD ndani ya mwezi wa 4 ilikuwa inacheza kwenye dola 200, 200 na kitu. Ndani ya muda mchache, ndani ya miezi miwili imeongezeka almost dola 200 nyingine na kitu, zaidi ya 700,000. Wakati sisi hisa zetu huku Bongo CRDB ikiongezeka 100, shilingi 100 inakuwa ni habari ya mjini. Kule hisa inaongezeka 700,000. Ni hatari sana. Anyway, kwa hiyo hapa tunaangalia phase za nini? Za market. Lakini je, hii AMD iliwahi kuwa na phase, iliwahi kuwa na phase ya declining? Hem, tuangalie kwanza. Ukiangalia AMD chati yake unaweza tu ukajionea wewe mwenyewe. Huko mbali, subiri tu nikuoneshe hapa. Unaweza ukaenda mbali sana. Iangalie AMD. AMD iliwahi kufika dola 260, ikasell, ikaja kwenye declining phase, imesell ina buy, ina sell ina buy, ikashuka all the way mpaka dola 180 huko. Isha kufika 180 na kitu. Iliyofika kwenye 180 na kitu hapa ika accumulate. Angalia hii area, price ilikuwa ina bounce back up down up down up down hapa. Baada ya hii phase ambayo hii sasa ni accumulation, tunaona price ika break hii level kwa juu, ikaanza kufanya advancement, lakini haikwenda sana, ikaja tena mpaka 260. Iliyofika 260 kwa sababu price ina memory, price tunasema inakumbuka kwamba bwana, tulivyofika sehemu fulani kuna supplier mkubwa sana alikuwa amejiposition pale akauza. Kwa hiyo price ilipofika tena pale ikafanya nini? Ikauza tena all the way mpaka kule ilikotoka. Umeona? Ikafanya tena accumulation nyingine. Ndio hii accumulation ya recently. Ilivyo accumulate hapa, baada ya hapo imetoka hapo, imekuja ime break hii level, iko sasa hivi 400 na upuuzi. Umeona? So these are market phases ambazo ukiangalia stock yoyote utaweza kuzigundua. Ukiangalia tu kwa umakini utaweza kuona. Mfano this is Tesla. Angalia Tesla sasa hivi hapo imeanza kufanya advancement nyingine, lakini angalia imetoka katika phase gani. Kuna kipindi ili accumulate, ika advance, ika distribute, distribution imeingia, selling pressure imeingia. What happened? Market ikaanza kusell, market ikaanza kusell, market ikaanza kusell all the way down. Market ikaanza kuuza all the way down. Umeona bwana? Baada ya kufika down imefanya accumulation kidogo sana, then sasa hivi tunaona price imeanza tena kufanya advancement, inaenda juu. Kwa hiyo mfano Okay, tunaona hapa market imefanya advancement, macandle ya kubuy makubwa mawili matatu, price yazidi kwenda juu. Kesho tunaweza tukawa na matarajio mazuri kwamba price inaweza ikafanya pullback kwanza kabla ya siku ya Jumatano kuendelea kwenda juu. Kwa kesho Jumanne, when we are coming, we will be looking more into what? We will be looking more for pullbacks kwa Tesla. Kwa scenario ni mbili tu, it's either ifanye pullback au iendelee kupush up, na pre-market itakuwa imetupa mwongozo mzuri wa kujua kitu gani cha kutarajia ndani ya siku. Na ndio maana muda wa pre-market sisi tunakuwa tu trade, kwa sababu unaangalia, je, pre-market itaanza vipi? According to the pre-market, then wewe ndio utakavyokuja kutrade hiyo hiyo siku. Kwa hiyo hapa unaweza ukaona phase gani ambayo hisa yetu ya Tesla ipo. Kwa mimi nilichofanya sasa, nimefanya filtering ya hisa. Nimefanya filtering ya hisa ambazo nahitaji kuwa nazifuatilia na kuangalia phase zake. Filter hii nimeifanya kwa platform au kwa nani gani? Kuna tool moja inaitwa Finviz. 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 Subiri nikuoneshe uweze kuiona. Hii inaitwa Finviz. Fin Stock Screener. Finviz Stock Screener. Ni platform ya bure. Ni platform ya bure. One minute. Alright. So hii ni Finviz. Subiri ni nani hapa? Niwekee hapa kwenye message hapa. Aha, kumbe kuna swali. Kwa hiyo unamaanisha kama ni phase ya advancing market, maana yake daily trade itakuwa ni kubuy, na kama ni declining maana yake ni selling. Aha. Maana yake ukishaona phase ni advancing, maana yake unakuwa na bias. Tunasema bias. Sio lazima iwe ya kubuy siku hiyo, lakini at least kichwani kwako ushatengeneza picha kwamba tupo kwenye uelekeo fulani. Na mara nyingi uelekeo huo ukianzaga unakuwa unachukua siku kadhaa mpaka uje kukata, kwa sababu mfano si unaona hapa mfano, subiri nitoe hii. Unaona hapa mfano hii ni Tesla. Tesla baada ya kuanza hii phase ya advancing, si unaona macandle ya kubuy yanaendelea tu kuprint, yani yanaendelea tu kuprint, hatujui yatakuja kustop lini. Kwa hiyo kitendo cha kujua kwamba tupo katika advancement, then at least kichwani kwetu inakuwa imetupa picha kwamba kitu gani cha kutarajia katika hiyo siku, kwa sababu macandle yanaendelea kuprint meupe ya kubuy, ya kubuy, ya kubuy. Umeona? Kwa hiyo hii tunaita ni muhimu katika kukutengenezea bias ya siku kwamba okay, kwa kuwa tupo kwenye phase fulani na ndio kwanza zimeanza kuprint candle za kubuy, then I think we are going to buy today as well. Umeona? Na zikishatokea candle kadhaa za kubuy kubwa, unajua kabisa kwamba after few candles za kubuy tunatarajia pullback kabla ya kuendelea. Utaona kweli pullback inatokea, then unaendelea. Ukiwa kwenye declining pia utaona tu kwamba general trend price inafanya nini? Price ina drop. Na kama price ina drop, utaona zikianza ku drop ni siku kadhaa price inashuka tu, inashuka tu, inashuka tu. Kwa hiyo ukiingia ndani ya siku unakuwa tayari ushatengeneza bias kichwani kwamba okay, inaonekana price tupo katika declining, kwa hiyo today pia I'm expecting kwamba iendelee kufanya nini, iendelee kusell.
Kwa hii ni muhimu katika kukujengea bias ya siku husika. Umeona? Kwa ni kujua market ipo katika phase gani ni kitu muhimu sana. Haya. Hii ni Finviz. Ukiingia kwenye Finviz kuna sehemu hapa imeandika screener. Screener. Kwa utabonyeza hapa kwenye screener itakuja. Hiyo inakuja kwa ajili sasa ya kufanya screening. Unaona? Inakuja kwa ajili ya kufanya screening. Na screening hiyo ni screening ya hisa. Kwa hiyo hapa kuna criteria nyingi tu ambazo wewe sasa mwenyewe utaziweka. Mfano, mimi napenda kutrade hisa ambazo zinaanzia dola 100 mpaka niseme dola 500. Na sababu ninayo. Sababu yangu kubwa ni kwamba mimi napenda kutrade hisa ambayo inafanya movement, ina move. Kwa hiyo ili niweze kupata hisa ambayo ina move, inabidi nipate hisa ambayo ina volume kubwa. Kwa hiyo nikija hapa naangalia kwanza volume. Lakini pia hisa ambazo zina bei kubwa mara nyingi zinakuwa sio rahisi kuwa manipulated. Sio rahisi kuwa manipulated. Labda nirudi ubaoni kidogo. Manipulation zipo nyingi, lakini manipulation kwenye hisa za bei rahisi ni kubwa sana. Tulivyokuwa tunasoma kwenye introduction, kuna kitu niliwaambia kinaitwa float. Float. Float ni idadi ya hisa ambazo ndo ziko sokoni kwenye exchange ambazo watu wanaweza kununua na kuuziana. Hii float ikiwa kubwa, when float is large au big whatever, mfano float kubwa, labda let's say kuna share milioni 100 sokoni. Kama kuna share milioni 100 sokoni, ni ngumu sana kumpata mwendawazimu ambaye anaweza akazinunua hizi share nyingi alafu kuipeleka bei juu alafu kisha kuzidump. Ni ngumu sana kwa sababu supply ni kubwa. Kwa hiyo kuingia sokoni kununua alafu utarajia kwamba utanunua alafu utakuja kuuza bei juu ni uongo. Float ikiwa ndogo, mfano kuna hisa labda milioni 2 mfano mpaka milioni 5, alafu unakuta bei yenyewe hisa moja labda dola 1 mpaka dola 10. Hii bei ya chini alafu float ni ndogo, maanake ni rahisi sana mtu akinunua hisa laki pap analishtua soko, akinunua hisa milioni 1 analishtua soko. Kwa hiyo ni rahisi kupata manipulation. Unakuta kuna watu wanaitwa pump and dump, wananunua, wana push price juu, ikifika wanaidump, wakidump inashuka haraka sana chini, wananunua, inashuka, wanafanya pump and dump, pump and dump, pump and dump. Of course hata nani ashakulaumiwa kidogo kwamba ni mtu wa pump and dump, Bwana Ross Cameron, kwa sababu Ross Cameron ana trade low float stocks, stocks ambazo zina float ndogo, ana trade small caps, small capitalization stocks zenye small capitalization, ana trade sana hisa kuanzia dola 1 mpaka dola 10, tofauti sana na hivi ambavyo mimi najaribu ku trade. Japokuwa mimi mwanzoni that is my guy Ross Cameron ni mwalimu wangu. Nimejifunza vitu vingi vya hisa kupitia Ross Cameron, video zake za bure za YouTube, to be honest. Vitu vingi sana amefundisha, lakini strategy yake is very challenging, very challenging. Umeona, kwa sababu ni hisa ambazo zina nini, zina manipulation nyingi sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kwangu nikija kwenye Finviz hapa kuangalia hisa ambayo kwanza bei yake ipo juu. Kutokana na hisa iko bei juu, maana yake ni ngumu sana kumpata mtu ambaye anaweza kuzinunua hisa nyingi kwa ajili ya kufanyia manipulation, kwa sababu hisa yenyewe ni expensive. Kwa sababu hata Ross mwenyewe hisa ikishaanza kuwa tu bei dola 20 kwa hisa moja anaanza kuona ni expensive. Kwa hiyo naamini watu wengi wa pump and dump kwenye haya mahisa makubwa hawapo. Kwa hiyo hiyo inanisaidia. Kwa hiyo naanza kwenye exchange. Exchange gani ambayo mimi naipenda? Naipenda Nasdaq. Sio New York Stock Exchange. Naipenda Nasdaq kwa sababu Nasdaq ni makampuni ya teknolojia. Umeona? Ni makampuni ya teknolojia. Haya. Lakini vile vile nakuja kwenye kitu hapo kwenye criteria inaitwa market capitalization. Je, nataka makampuni ambayo yana thamani kuanzia shilingi ngapi mpaka shilingi ngapi, dola ngapi mpaka dola ngapi? Hapa kuna large cap, kuna small cap, kuna mid cap, kuna micro cap, kuna nano, everything.
Mimi waga napenda kuchagua large cap, ambapo large cap inanionyesha hapa ni kuanzia dola ngapi? Dola bilioni 10 mpaka dola bilioni something, mpaka dola bilioni 200. Hizo zinaitwa large caps. Baada ya hapo nakuja kuchagua price. Je, nataka hisa hizo ziwe za kuanzia bei gani mpaka bei gani? Kwa hapa pia kuna condition hapa ambapo unaweka na bwana, nataka kuanzia over dola 100, nataka hisa, nataka makampuni ambayo hisa yake ni kuanzia dola 100 na kuendelea. Hiyo ni criteria nyingine nimeiweka hapa. Baada ya hapo nakuja kwenye volume, average volume. Bwana, unataka hisa ambayo kwa siku transaction hisa exchanged ni kiasi gani volume yake. Bwana, mimi nataka hisa ambayo kwa siku ina volume angalau milioni 2. Ina maana zile hisa zinazokuwa zina kwa exchanged, kununuliwa na kuuzwa, angalau milioni 2 na kuendelea. Au average volume hiyo hivyo. Kwa nini? Ukiingia kwenye stock ambayo volume ni ndogo, mara nyingi unakuta unaweza ukaingia muda unataka kuuza hakuna wa kumuuzia. Kwa hiyo unakuwa unapata changamoto kutoka haraka na market order kwa sababu volume ni ndogo. Hisa ambazo zina volume kubwa, yani ukibonyeza to sell pap umesell, ukibonyeza buy pap umebuy. Umeona, kama mnavyoona tunavyo trade. Kwa hiyo ni muhimu sana kutrade hisa ambayo ina volume kubwa kwa sababu inakurahisishia kuingia na kutoka kirahisi kwenye trade. Ukitrade hisa ambazo zina volume ndogo ni changamoto. Na je, unaweza kuzijuaje hisa ambazo zina volume ndogo? Mfano kwenye chart tu hapa, ukitaka kujua hisa ina volume ndogo, wewe ingia kwenye mfano 1 minute chart ya hisa, alafu utakuta hisa hiyo inafanya gaping, yani imeachana achana. Hizi candle zimefanya nini? Zimeachana achana. Mfano hapa sijui ni hii, utakuta tu candle zimeachana achana, ujue hiyo hapa shughuli hamna. Unaona kama hii? Yes. Umeona hamna volume. Ina maana hapo ukiingia hapo mzee, kutoka inakuwa changamoto. Kwa hiyo ukiona hivi zimeachana achana hivi, kwa sababu ikiwa imeachana achana hivi hata kuelewa what's going on in the market pia inakuwa changamoto yani. Umeona? Kwa hiyo usiingie kwenye hisa ambayo unaiona iko hivi. Achana nayo. Lakini pia huwaga napenda kununua ama kushiriki kwenye hisa ambayo on average kwa siku ina move dola nzuri, ina move labda dola 5 mpaka dola 10 na kuendelea, lakini minimum dola 5. Kwa maana ni kwa siku kama imefungua dola 100 iwe inaweza kwenda mpaka 105. Umeona? Kwa hiyo huwaga pia nakuja hapa kwenye sehemu ya percentage change hapa, kwenye change hapa katikati. Kwa sababu hapa tayari kadiri nikichagua criteria, hisa zangu zinafanya filtering, zinajifilter. Kwa sasa hivi ninavyoongea hapa ndo hizi zimetokea. Utaona hapa zilizojitokeza zimejitokeza kialphabetic, lakini pia price yake utaona zote price yake iko juu ya dola ngapi? Dola 100. Kwa hiyo nakuja hapa kwenye change, naangalia change, naangalia na volume. Umeona? Kwa hiyo nikiona ina change nzuri, nikiona volume nzuri, nasema okay, yes, hii maana yake hii ni nzuri. Kwa sababu kama mfano hii AAOI ina move jana asilimia I mean Ijumaa, kwa sababu hizi, wait, refresh 3 minutes off. I think ni leo ina move labda asilimia 22. Asilimia 22 kwa dola 182 price kwa hisa moja, maanake ni zaidi, ni hela nyingi sana. Ina move kwa siku zaidi ya dola 20. Volume milioni 13 hisa exchange. That is very good number. That is very good number. Kwa hiyo nitachukua AAOI, nitaweka kwenye watchlist yangu, nitakuwa naiangalia. Haya, naangalia hisa nyingine, labda hii hapa ina volume laki, milioni 7, percentage change 4.45%. That's very good. Naangalia, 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 kuna milioni 9 hapa volume, percentage change ni 7.91. Very good. Kwa unajua kwa siku hii ina move dola kadhaa. Kwa hii nzuri. Nazichukua hizi ndo zile nimezoea kwa nini?
Nimeziweka kwenye watch list yangu. Kwa hiyo nazipanga hapa kwenye watch list. Kwa hiyo hizi hisa zote hizi, maana nimezipata baada ya kufanya filtering wapi? Finviz. Of course kuna zingine hapa nitazitoa, lakini at least kwa sasa ni hizi hapa. Kuna hizi, lakini kuna nani yangu nyingine hapa, sijui ipo. Lakini kuna trading view yangu nyingine ipo pia. Kwa sababu trading view moja unaweza kuweka hapa nadhani hisa kadhaa, sijui ni 20, umeona? Kwa hiyo ukitaka kuziongeza inabidi uwe na trading view nyingine. Kwa hiyo na trading view nyingine nayo ina nini? Nayo ina hisa pale ambazo nazifuatilia. Kwa hiyo kila siku kusema kweli inabidi ni spend zaidi hata ya nusu saa, kusema kweli. Sio dakika 10, zaidi ya nusu saa au hata sometimes 45 minutes unaangalia hisa moja baada ya nyingine on daily chart. Kwenye daily chart hisa fulani leo tupo kwenye phase gani? Iko phase fulani. Kutokana na hii phase iliyokuwepo, I think today we are expecting i print candlestick ya kubuy. According to candle nani phase tuliokuwepo, we are expecting today to print candle ya kusell. Kwa hiyo ukishakuwa na hiyo bias kama hiyo, ina maana utaingia kwenye hiyo hisa ukiwa na nani nzuri kabisa. Haya, mfano tuangalie Apple labda nayo on daily chart ipoje. Apple is very clear. Apple is very clear kwamba Apple ipo katika advancement phase. Angalia Apple imetoka kwenye accumulation huku chini ikaanza kufanya advancement all the way, now inaendelea kupump. Lakini pia ilikuwa inafanya advancement ndani ya range. Angalia hii range hapa. Watch this, look at this. Kabla hiyo ya juu, lakini kuna hii hapa. Umeona? Kuna hiyo range hapo. Apple ilikuwa inafanya ranging, ina bounce up down up down up down down up. Ikafika hapa ika break all the way, imeenda juu. Umeona? Kwa hiyo naona hii ni kama accumulation area yote hii. Ni accumulation area. Lakini pia unaweza ukaangalia kwa ndani pia ukasema okay, kuna accumulation area ndani ya accumulation area. Kwa kuna accumulation area ya chini hapa. Umeona bwana? Umeona? Baada ya kuaccumulate hapa ikaanza kufanya advancement, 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 imepasua juu, inaendelea kwenda. Umeona? Haya, angalia hapa. Imefanya mikendo mikubwa meupe ya kubuy, ya kubuy, ya kubuy. Hii imefungua juu kidogo lakini imesell, imebuy, imefanya pullback. Hii imetengenezea ndani. After this pullback we expecting iendelee kupush up. Kwa this is how you look at phases. Tuangalie CHTR, I think tumeshamuona. Tuangalie Zoom. Zoom inafanya accumulation hapo. Na hiyo accumulation inaweza nikasema ni ya distribution. Kwa sababu tuli accumulate huku chini, tukafanya advancement. Angalia baada ya ku accumulate ilivyo break ile upper boundary ya accumulation. Yani baada ya hapo zimeprint candle ngapi nyeupe za kubuy? Candle karibia 4 5. Kwa kitendo cha kujua tu kwamba okay, tumemaliza accumulation, now we are in advancement, tayari unaingia sokoni ukiwa na bias kwamba tumemaliza jana accumulation, jana tuliweza ku break accumulation, we are expecting to continue with this momentum kuendelea kuipush price juu. Kwa hiyo price imeendelea kwenda juu. Sasa inafanya ranging ndani ya hiyo area. After this range ikifanikiwa ku break kuja chini inaweza ikafanya declining, ikifanikiwa ku break kuja juu it will keep going up. AKAM tunaiona nayo inafanya vitu vikubwa kabisa, inafanya gaping up, imeaccumulate huko chini, imeanza kufanya advancement tokea sijui lini mpaka leo bado tu mikendo yote ni meupe. Maana hapo pullback is around the corner. Siku yoyote hapo tunatarajia ifanye pullback kidogo, watu wachukue faida. Haya, hii hapa ilikuwa inafanya ranging around this area, imefanikiwa ku break, ime pullback, imeendelea kwenda na pengine ikaendelea kwenda zaidi. ADI hii hapa I believe bado ipo ndani ya range, lakini hiyo ni range ya accumulation ya distribution, kwa sababu utaona imetoka huko chini, imetokea huko chini, Na huku chini ndo kulikuwa na accumulation. Baada ya hapo ikabaa, ikapaa, ikapaa, imefika hapo sasa inaanza ku distribute au inaanza kuna nini nani ku consolidate. QCOM, dada Zawadi leo alikuwa anaiongelea QCOM, ime accumulate, imeanza kupump all the way up, bado inaendelea kwenda juu, lakini tunaona inatengeneza mikia mirefu juu. That's very good indicator kwamba sellers now like they want to take over, they want to take over. Kwa hiyo QCOM maybe tukasell kesho, especially tujaona pullback ya maana. Kwa kesho tunaingia sokoni tukiwa na buys ya kusell QCOM. That's how you do. SBIC ina accumulate, ina consolidate hapo. Horn ili break upper boundary, ime pull back, ime buy, maybe inaweza ikaendelea kubuy. Kwa hiyo you start with daily, you start with daily kwa ajili ya kuangalia phase. Angalia hii ime distribute, ime sell, ime accumulate kidogo, ime buy, ime accumulate, hivyo yani ina buy. Kwa hiyo instead of trying to predict a lot of candles, you have to predict only one candle ambayo ni daily candle according to what has happened yesterday. Kutokana na kitu kilichotokea jana, kilichotokea juzi, wiki iliyopita, inaweza kukusaidia kwamba okay, tupo kwenye phase gani na leo tunaweza tukatarajia market print candle ya aina gani. Is it buying or selling? Naomba niulizwe hapo.
Na kwenye kipindi cha distribution na wakati unasubiri hiyo decline phase,
Ndio.
au ndo tukifika muda wa analysis nadhani itakuwa ni bora zaidi, sababu naona kama kuna muda mwingine inakuwa inatokea hiyo second phase ya acceleration. Vitu gani ambavyo unakuwa unaangalia mpaka una confirm okay, sasa hivi sasa hapa tuna sell, sasa hivi hapa tunaingia kwenye decline phase?
Ah, okay. Sawa. So okay. Okay. Haya. Market ukishakuwa sijajua Brother Eid kama ulikuwepo mwanzo, lakini tulianzia hapa, ulikuwepo wakati tunaelezea hizi market inavyo behave bwana, yani behavior yake inakuwa inajirudia rudia kusema kweli. Umeona? Behavior yake inakuwa inajirudia rudia. Kwanza kitu ambacho nimekiona kwenye market, tena huwezi kuamini, mimi nilikuwa nimesema nadhani kwenye introduction zangu, kwanza kuwa aware na kupata exposure ya ujumla ya soko la hisa, mimi binafsi nimepata mwaka 2023, ilikuwa mwezi wa 6. Kwa hiyo mpaka mwezi wa 6 mwaka huu nadhani inatimia miaka 3. Lakini ile kutrade like every single day, yani kila siku niko sokoni, ni miezi kama niseme inakaribia 8 au 9, kwa sababu tokea trading terminal ilivyokuja then ndo sasa ikawa kila siku. Kwa hiyo kila siku na figure out vitu vipi. Sasa hii kitu kilikuwa kinatokea lakini nilikuwa sikioni, recently nimekuja kukiona. Market iko hivi, ikishatengeneza resistance, ikishatengeneza support, utaona ndo hizi naita, hii sehemu ya juu ndo naita upper boundary, ya chini naita lower boundary. Market itakuja ita bounce up. Baada ya kubounce up, najua itakuja kubounce chini. Kwa hiyo price ikija hapa, ikija around this area, ni sehemu unatakiwa usell. You just watch for some confirmation of sell. Ikija chini, we expecting price ita buy. Ikija hapa, we expecting price ita sell. Hivyo. Kwa hiyo itafanya hiki kitu. Lakini the moment ime break Imekuja juu, imeprint candle, imebreak kuja juu. Maanake hapo sasa tunatoka kwenye hii phase ya accumulate, we are going into advancement. Kwa kitendo tu cha kuvunja hii level kuja juu tayari imenitengenezea kwenye akili yangu kwamba okay, now we start going up. Kwa ni rahisi sana kuweza kujua kwamba tunatoka kwenye phase gani kwenda kwenye phase gani kutokana na hizo scenario. Na uhalisia ni kama huu. Angalia, subiri nikurudishe tu nyuma vizuri uweze kuona. Angalia market inachokifanya. It does this always. Angalia hii area, utagundua tu kwamba hii ni area ambayo market imefanya bouncing up down up down up down up down several days. Baada ya hapo ika break. Ilivyo break, kwanza ili break hapa, baada ya ku break akarudishwa ndani haraka sana. Umeone? Ikajaribu ku break break hapa like, but the decision wasn't serious decision. Angalia when the decision was serious, what happened? Bonge moja la candle ameamua kwenda kweli juu. Kwa hiyo automatic unaona kabisa okay, now tume break the upper boundary of this range decisively, wenyewe wanasema decisively, kwa sababu tumeona candle kubwa sana. Kwa maana yake ni green light kwamba now we are going to print buying candle au bullish candles for several days. Utaona after this ilikuwa ni pullback tu kidogo, then bullish candles zimeendelea kuprint all the way. Dola 375 imeenda mpaka 450. That's a lot. Umeona, a lot. Lakini hapa ilikuwa ina struggle. Kwa hiyo unaweza kuziona hizi. Baada ya kuja juu price, what happened? Ikatokea distribution. Hapakuwa na distribution ile ya siku nyingi. Faster faster tukaona imeanza kuturn, na hii inatokea, imeandikwa hata kwenye vitabu kwamba sio lazima pawe na distribution phase ya siku kadhaa alafu then no declining ije. Muda mwingine unaweza kukuta tu ime advance ina shift into declining the next day. Tunaona hapa faster to up, imepanda ikaanza tena kushuka. Baada ya kushuka few days hapa tunaona imefanya nini? Angalia is bouncing up and down several days. Imekuja chini, imerudi juu, imekuja chini, imerudi juu several days. Baada ya hapo ndio ikashuka tena. Baada ya kushuka ghafla pap ikaturn from declining into advancement. Hapa imefanya nani kidogo, imeaccumulate kidogo, ikashuka. Then ikaturn into advancement, ikaendelea ku advance, ikaendelea ku advance. Hiyo hapo. Kwa hiyo nadhani ni rahisi kuziona hizi ukiangalia daily chart au sometimes nadhani hata weekly unaweza ukaona kabisa kwamba okay, market hapa sasa hivi ipo katika sura fulani. Umeona? Kwa hiyo hii inatusaidia kutengeneza bias ya siku kwamba okay, kama tupo katika phase fulani, I think leo tunaenda kufanya kitu fulani. Angalia tu hata hapa ilifanya hizo bouncing up and down several days, then ika break ikaenda. Umeona? That's how the market move. Sidhani kama nimejibu swali vizuri au ndo iko ulichouliza ndo nilichokijibu.
No, nimekupata vizuri.
Asante brother. Kama kuna swali lingine kutoka kwa mwingine. Alright, subiri pause hii video tunawarekodia jamaa.